Rekodi 20 ambazo zimewekwa na msanii wa muziki wa Bongo Flava, I mean Rayvanny Vanny Boy, haijawahi kuwekwa kuanzia muziki wa Tanzania uanze. Nikimaanisha kwamba haijawahi kuwekwa, ni rekodi ambazo Rayvanny Vanny Boy amekuwa akiziweka yeye mwenyewe na kuzivunja yeye mwenyewe, haijawahi kutokea. Sasa leo nikasema nije hapa nikusogezee ni story gani ambazo Vanny Boy ameshawahi kuziweka kadha wa kadha, ambazo alishawahi kuziweka na kuwapindua mpaka mabosi zake, I mean kama Diamond Platnumz. Kwa nini awe Rayvanny Vanny Boy? Okay, twende moja kwa moja. Story ya kwanza, rekodi ya kwanza ambayo Rayvanny alishawahi kuiweka mpaka leo hakuna mtu aliyewahi kuipindua. Namba 1, ndiyo msanii wa kwanza na pekee mwenye tunzo ya BET Tanzania. Hii ni kuanzia mziki uanze. Namba 2, msanii wa kwanza kuperform MTV EMA. Hiyo ni kutoka Tanzania. Namba 3, msanii wa kwanza kufikisha wasikizaji wengi Boomplay. Ndio msanii wa kwanza kufikisha wasikilizaji milioni 100 Boomplay. Yes, ndo akaja akafuatia Diamond Platnumz, akaja akafuatia Zuchu na wengine na wengine. Japo right now kuna baadhi ya wasanii ambao tayari wameshampindua, lakini hizi ni rekodi ambazo yeye ndo wa kwanza kuziweka. Namba 4, ndiyo msanii wa kwanza kufikisha wasikilizaji milioni 100 YouTube Music. Hii ni kwa ile platform ya YouTube Music. Rayvanny Vanny Boy ndo msanii wa kwanza kufikisha wasikilizaji milioni 100. Namba 5, ndio msanii wa kwanza mwenye wimbo uliosikilizwa Spotify zaidi. Nyimbo yenyewe ni Tetema, ikiwa na wasikilizaji milioni 47 aliyomshirikisha Diamond Platnumz. Ndio maana kuambia hizi ni rekodi ambazo ameweka mpaka leo hazijawahi kuvunjwa mpaka sasa hivi. Ndio msanii wa kwanza mwenye wasikilizaji wengi. Kama nilivyokuambia hapo Spotify, sasa sijajua zitakuja kuvunjwa au vipi. Tunaelekea namba 6, msanii wa kwanza kuperform hii ni South Sudan Stadium. Namba 7, msanii wa kwanza kuperform Albania Stadium. Uwanja hivyo ni viwanja, ndio msanii wa kwanza kuperform hapo ya kutokea Tanzania, nadhani tunaelewana. Namba 8, msanii wa kwanza kushinda Diafa Award. Hizi tunzo ni tunzo zinazotokea Dubai, ndio msanii wa kwanza kuzichukua kutokea hapa Tanzania. Namba 9, msanii wa kwanza Tanzania kuperform Coca-Cola Arena Dubai. Namba 10, msanii wa kwanza Tanzania kuperform Echo Arena Paris. Yes. Namba 11, msanii wa kwanza Tanzania kushika namba 1 Global Trending. Huyu ndo msanii wa kwanza kushika Global Trending namba 1. Mimi ni kwenye ngoma ya Oh Mama Tetema aliyomshirikisha Nora Fatehi. Hii ngoma ilitrend dunia nzima ya kama tunakumbuka, haijawahi kutokea jamani, kuanzia muziki wetu wa Tanzania na East Africa hapa uanze. So mwamba anakimbiza kweli kweli. Namba 12, msanii wa kwanza kuperform China. Inaitwa Chan ya. Aya, namba 13, msanii wa kwanza Tanzania kushika namba 1 Billboard Mexico ya.
Nadhani tutakuwa tunaelewana. Namba 14, msanii wa kwanza kufikisha reels 800,000 Instagram. Ya, nadhani tunaelewana, tuelewane tu, hata kama mnielewi mtanielewa taratibu taratibu, dozi itakuwa inaingia taratibu taratibu. Namba 15, msanii wa kwanza kutoka Tanzania kuingiza views wengi ndani ya masaa 24 dunia nzima. Tunaelewana yani, kupitia ngoma yake hiyo ya Oh Mama Tetema aliyomshirikisha Nora Fatehi. Hii ngoma ilivunja rekodi kadha wa kadha ambazo mpaka sasa hivi sidhani kwamba zitatokea. Namba 16, msanii wa kwanza kuperform Expo Dubai. Namba 17, msanii wa kwanza Tanzania kufikisha milioni 2 listeners Spotify. Haijawahi kutokea jamani, kupitia hiyo hiyo ngoma kwa masaa 24, sio poa. Huko Spotify mnatakiwa mpasikie tu pamoto hatari. Namba 18, msanii wa kwanza kuweka seti stejini kwenye show. Rayvanny ndo alianzaga pigo za kuweka stage kwenye show. Kuweka stejini, anaweka anatengeneza stage, anatengeneza mara nyumba, mara mgahawa, mara nini. Ndio hao kenge wengine wakafuata, na wenyewe wakawa wanafanya fanya hivyo. Namba 19, anakuambia yeye mwenyewe mambo ya remix tu yaache. Lakini pia namba 19 tu msanii mwenye remix nyingi kuliko msanii yoyote yule. Nakukumbusha, na kama uamini nenda akafanye research afu utakuja utaniandikia hapa chini kwenye comment. Ya namba 19, msanii wa kwanza kushika namba 19, msanii wa kwanza kuandika nyimbo nyingi za wasanii tofauti tofauti na zilizo hiti Tanzania. Nakuambia kama utabisha, kuna siku atakuja na nyimbo alizoandikia wasanii na ngoma zimeiti hapa hapa Tanzania na pengine hujui. Yeah, so hizo ni ngoma, hizo ni baadhi ya matukio 20 ambayo Rayvanny Vanny Boy amekuwa akiyaweka katika kazi zake za music, na hakuna msanii mwingine yeyote, kwa mfano kama Diamond Platnumz au Harmonize ambao tunaona na wenyewe kama Harmonize mwelekeo wake wa kimataifa ni mdogo sana. By the way anajitahidi sana, lakini Diamond Platnumz ndo msanii ambaye alitufungulia njia ya kwenda kimataifa, anafanya sana mambo makubwa kimataifa, lakini Rayvanny Boy kuna namna moja au namna nyingine amekuwa akimpita nguli wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz, ya kwa namna ya kitofauti. Kama tulivyozoea Rayvanny Vanny Boy Chui amekuwa akijiita msanii wa dunia, sio msanii wa Tanzania tu. So ninafurahi na ufanyaji wake kazi, ni mtu amekuwa akijituma. Tumekuwa tukiona ngoma nyingi hasa za kimataifa, mara India mara nini, na inavyoonekana Rayvanny Vanny Boy connection yake ya India kwa right now ni kubwa sana, ishikiki ya. Na baada ya kufanya hiyo ngoma na Nora Fatehi pia alishinda. Mara ya kwanza alivyofanya na Maruma ilichukua gold 2, lakini baada ya kufanya na Nora Fatehi imechukua gold 8. So ni kitu kikubwa sana, na mpaka sasa hivi na watazamaji kama milioni ina waangaliaji watu walioangalia ile video kama milioni 80, na ipo kule YouTube kwenye channel ya Wahindi tunasema. So ni hizo ni baadhi tu ya rekodi ambazo Vanny Boy amekuwa akiziweka, na kwa namna moja au namna nyingine Watanzania wamekuwa kama vile hawazioni, ya kutokana wamekuwa hawamuelewi kitu wanachokifanya by the way. Lakini Rayvanny katika mziki wa Tanzania ni tunu jamani, na tunachotakiwa tuitunze hii tunu yeah. Maoni yako ni yapi? Unaweza ukadondosha maoni yako mimi hapo chini kwenye sehemu ya comment section.
Usisahau kulike, comment pamoja na kusubscribe katika chaneli yako ya Msangi Technology. Mimi hapa ni Crown Prince wa Msangi Technology. Asante.